Kuelekea mechi ya Simba na Kaizer Chiefs leo uwanja wa Taifa, ninaye mtu mmoja ambaye watu wengi wanasema kwamba ni mganga wa Simba. Tumeona visongo mwingo vingi sana vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakiposti baadhi ya waganga ambao wanakimbizana hapa uwanjani. Leo tumekutana na mtu mwingine ambaye naye ni mganga. Hatuzani ni yule wa jana ambaye alikuwa anaonekana maeneo haya hapa ama vipi? Nipige naye story ili niweze kupata mambo mengi zaidi kuelekea mechi hii ya leo. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Shwari kama kawa.
Poa, mambo vipi?
Fresh, mambo anaenda.
Poa, mganga wa Simba
Ya mganga wa Simba wa nje ya uwanja.
wa nje wa uwanja.
Nje ya uwanja.
Tunasema kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi original.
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 Bwana, ni moja kati ya mtu ambaye umekuja hapa na umevaa mazingira fani kama ya kiganga. Kwanza tuzungumzie mechi hii ya leo, pressure kubwa iko wapi hasa mpaka kamati ya ufundi na nyinyi mkajikusanya hapa?
Ujue mshabiki ni mchezaji wa 12 na maana mshabiki naye lazima acheze. Na maana uchezaji wetu ndio nje ya uwanja. Na maana mcheza leo na pressure kubwa, lakini kwa Kaizer Chiefs una pressure kubwa kwa sababu wana kazi ya kulinda, sisi tuna kazi ya kuvuka kwenda nusu finali.
Labda kamati ya ufundi wako kama wangapi hapa kwenye mechi hii ya leo?
Kwa kifupi yani ni dua nyingi sana zimeombwa kwa Watanzania wote. Mwenyezi Mungu aweze kutubariki tuweze kupata matokeo ya kwenda nusu finali katika mchezo wa leo.
Kitu gani hasa ambacho kimesababisha mpaka watu kama nyinyi muwepo hapa na mkiwa mko hivi, yani kikazi, tunasema mpo kikazi leo?
Ni kujitoa tu, ujue ukipenda kitu lazima ujitoe, na sisi tumejitoa kuja kuisupport klabu yetu ya Simba, klabu pendwa, Simba Sport Club iweze kupata matokeo katika mechi ya leo ya kwenda nusu finali, sio matokeo tu ya kushinda.
Tumeona kuna kibuyu, hichi kibuyu ndani kina nini?
Hichi kibuyu kuna vitu vingi sana humo ambavyo hivyo vingine huwezi ukaviona. Umeona kuna kibuyu tu, kuna kibuyu hichi hapa ambacho kinajulikana. Kuna vitu vingine vipo ndani mo vya kamati ya ufundi.
Kwa hiyo hichi kazi yake ni nini sasa?
Hichi kazi yake ni kutafuta matokeo tu kwa njia yoyote, na matokeo yameshapatikana kwa mpaka hivi sasa.
Nimeona kwenye hichi kibuyu pana kioo. Hichi kioo ndo kinamwangalia nani sasa?
Hivyo ndio kinatazama mechi yote, umeona jinsi ya kucheza, kama mchezaji hii anaweza kapata hitilafu, tunamuona anarekebishwa.
Kwa hiyo wewe mechi nzima ushaitazama kupitia hapa.
Vyote yani mechi ishaisha.
Kwa hiyo mechi ya leo matokeo yatakuwaje?
Leo ni Simba kwenda nusu finali tu, sio watushinde tubakie nyumbani, kwenda nusu finali. Dunia inashangaa leo, mpaka au vyura watashangaa leo.
Nusu fainali kwa magoli mangapi?
Magoli ni 5 na kuendelea.
5 na kuendelea.
5 na kuendelea, na maana wao wakipiga moja sasa piga 6-1, wakipiga la pili piga 7-2. Na maana magoli yanapanda tu.
Lakini inasemekana hata Kaizer nao wako vizuri kwenye kamati ya ufundi, kwa sababu nilionekana picha ambazo zilikuwa zinaonekana kule kwao, video clip, nao walikuwa wanafanya hayo mambo. Huoni kama nao watakuwa pia nao wamejipanga kisawasawa?
Ujue siku zote mbwa mkali kwao. Umeona? Yetu tumeenda kwao kule kwa mkali, na sisi kwetu ni wakali. Kwa hiyo wao ndio maana washaanza mambo kibao hivi na hivi kujihami. Umeona? Washaona washafika shingoni. Hawezi kuyatoka.
Una siku ya ngapi mazingira ya hapa uwanjani?
Mimi hapa sina siku nyingi, ila waga natembea tembeaga tu kuja kuangalia ulinzi na usalama katika michezo yetu ya nje ya uwanja.
Hii kamati yako, vitu vyako ambavyo umevifanya hapa, tuseme hata ndani ya uwanja kuna vitu ambavyo umeviweka ama vipi? Ama nje ya uwanja kuna vitu ambavyo umeviweka ili mradi Kaizer Chiefs watapoingia hapa mazingira yaone sivyo ama vipi?
Ama kule ndani kuna wachezaji tu wa Simba Sport Club ambao ndio watakaye upenyesha ule mpira kwenda kutingisha nyavu za Kaizer Chiefs. Hakuna vitu vingine.
Kwa hiyo wewe nguvu yako kubwa sana umeiweka kwa nani?
Kwa Simba Sport Club kuweza kupata ushindi tu basi.
Kwa hiyo sio wa kuweka weka vitu.
Sio kuweka vitu, sio kuweka vitu, na sio nguvu yangu peke yangu. Watu wengi wanaomba kwa Tanzania. Mimi naweza nikaomba nisikubaliwa, akaomba mtoto akakubaliwa. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa tuombeni dua wote, dua, maombi, kimila wote. Ujulikane maombi yangu yakakubalika au maombi yako yakakubalika. Kwa hiyo yanayojulikana yanayokubalika anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyopokea.
Najua kwamba wapo wataalamu wengi ambao watakuwa wamejipanga kuhusiana na mechi hii ya leo, lakini ningependa kufahamu ni kamati za ufundi ambazo wewe unazo mawasiliano nao ziko ngapi ambazo zimejipanga kwa ajili ya mechi hii ya leo?
Kwa kifupi naamini mpaka kuna kamati zingine za Yanga kabisa, lakini kitendo kilichotokea Simba kule, umeona wameamua watumie uzalendo, umeona, ya kuleta nguvu, kuweka heshima katika taifa letu. Hao ambao ni watu wanajitambua, na wapo watu wa Yanga ambao wanajitambua kwamba tuweke uzalendo katika nchi yetu, kuisapoti Simba Sport Club ili kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Simba Sport Club kwa ujumla.
Kwa hiyo wapo mashabiki waganga wa Yanga ambao leo hii wamejiunga na Simba.
Wapo mpaka waombaji dua, waombaji maombi, wapo ambao wanayojitambua nasema, lakini kuna wale ambao wasiojitambua wanavaa majezi yao waenda kuwapokea. Ujue katika watu 10 hakosi hata chizi mmoja wawili, umeona. Sasa kwa hiyo siwezi kuwashangaa wale wanaenda kuwapokea Yanga ambao waongea wanavaa majezi, afu unakuta ni watu wazima tu, viongozi wana vyeo vyao, umeona, afu mwisho wa siku wanakuja kuumbuka. Mimi naomba tu watuambie tu ili kombe letu tutalipata lini, kombe lao watalipata lini la ligi, kwa sababu wameahidiwa kwamba msipopata kombe mniulize mimi. Basi naanza kuwauliza, kumuuliza mimi yule aliyetoa ahadi hiyo, je, kombe la Yanga liko wapi? Tunalitaka tulione tu. Labda akashiki michezo ya mchangani ndo achukue kombe, lakini sio ligi.
Wapo ambao wanasema kwamba jana tumejua kumepata taarifa za msiba wa bibi wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Kuna maneno ambayo yanasemekana kama kuna michezo ambayo imechezeka mradi Simba ishinde kupitia kifo kile.
Hapana, anayejua Mwenyezi Mungu, ujue Mwenyezi Mungu akitaka ufe unakufa, akitaka upone unapona. Unaweza kupata ajali hapo likaanguka gari, lakini mtoto akatoka. Ujue kwa nini Mwenyezi Mungu amependa yule atoke. Umeona, yule Mwenyezi Mungu amechukua, ametwaa ambacho kitu chake mwenyewe alichokileta hapa duniani, na tumwachie Mwenyezi Mungu, tuweze kumlaumu au anayesema kwamba kifo kile kimesababisha ama kimefanya mpaka ili Simba ishinde, au ni wapotovu wa akili na ni wapotovu wa nidhamu. Mwenzenu yupo kwenye huzuni kubwa, mwenzenu yupo kwenye uchungu mkubwa, na tupo katika uchungu mkubwa, afu unaongea kitu ambacho cha usiliasi kama hichi ambacho hakipendezi kiukweli. Naomba wajirekebishe na wajitambue kwa kweli.
Bwana, tumeongea vingi lakini tumalizie kwenye hili dude. Bwana dude, hili karatasi limeandikwa ama zao ama zetu. Kuna bastora, pana mkuki, pana jembe, pana panga, pana nyoka, pana upinde, pana jiwe pale naona kuna kibuyu, lakini pia pana kile kinini kile pembe.
Pembe, yani hayo ni maangamizi.
Hizi ni nini hasa? Maangamizi.
Ama zao ama zetu, haina watoki.
Kwa hiyo Kaizer Chiefs leo inaenda kuangamizwa na hivi vitu.
Hivyo vitu. Yani hapo kinaanza kimoja kimoja.
Kwa hiyo ikishindikana kibuyu na pembe, hata bastola zinatolewa.
Bastola zinatumika.
Kwa hiyo hapo bastola unayo ndugu yangu?
Vitajulikana hapo ndani. Vitajulikana hapo ndani.
Mbona sioni hapo jembe?
Jembe lipo hapo.
Liko wapi?
Lipo hapo hilo hapo.
Mimi nataka kuviona hivi vitamuangamiza vipi hapo ndani?
Huwezi kuviona, huwezi kuviona. Au ukitaka kuviona sasa hivi hapo huwezi kukaa.
Nyoka tuseme unayo hapo?
Huwezi kukaa utakuviona. Nakwambia vitu vingine usiku kuviona. Ukiviona ujue watu hawakai hapo.
Kwa hiyo hapa tuseme vipo lakini hatuvioni.
Hauwezi kuviona.
Unavyo humu ndani.
Navyo.
Jembe limeingia humu.
Vipo vyote humo. Yaani vingi vipo. Vya maangamizi.
Viangamizi. Bwana, huyu ni mganga wa Simba ambaye amejitokeza hapa katika uwanja wa Taifa. Leo ndio kile kiputo kinapigwa. Huyu ndio yule alikuwa anakimbia jana uwanjani anavunja nazi eh?
Hapana, mimi ni Jata Boy almaarufu mganga wa paka official katika ukurasa wangu Instagram. Sio yule yule. Naamini ni wamemtuma tu upinzani kuja kutuharibia, lakini Mungu amesha rehema zake, hakufanikiwa kwa kifupi.
Bwana, asante sana.
Nashukuru. Karibu. Simba Sport pindua, pindua meza pindua. Wewe Shabalala pindua, pindua meza pindua. Wende mla pindua, pindua meza pindua. John Mkude pindua, pindua meza pindua. Asili yetu nyumbani kwetu, tunatendea uwanja kwetu, sisi ndo wana Simba. Pindua meza pindua. Wewe Chama pindua, pindua meza pindua. Wewe Mkude pindua, pindua meza pindua. Wewe Nyango pindua, pindua meza pindua. Simba Sport pindua, Kibabe pindua meza pindua. Manara akasema pindua, pindua meza pindua. Dewji kasema pindua, pindua meza pindua. Mashabiki tunasema pindua, pindua meza pindua.